Kampuni ya TAST ni kampuni inayohusika na usanifu, uuzaji na usambazaji wa vifaa vya kisasa vya umwagiliaji kutoka nchini Uturuki, vikiwa na ubora wa viwango vya kimataifa. Leo hii tupo katika kijiji cha Matanga, kata ya Songambele, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Tupo hapa kwa ajili ya kufunga mfumo wa umwagiliaji kwenye shamba la kampuni ya Sunflower HB Tanzania Limited wanaohusika na kilimo cha mazao mbalimbali. Mfumo huu wa umwagiliaji unamwagilia ekari 6 kwa wakati mmoja ndani ya muda wa dakika 60 tu. Mfumo huu wa umwagiliaji unakuwa umejumuisha sprinklers ambazo ni jeti 40, mabomba yenye viunganishi na water pump inayoendeshwa na trekta, yani PTO pump. Mfumo huu tuliofunga unapata maji kutoka kwenye bwawa lililochimbwa katika eneo hili la shamba. Fundi wetu kutoka TAST ana haya ya kueleza kuhusiana na mfumo huu.
Kwa majina naitwa John Nehemia, ni technician kutoka kampuni ya TAST inayojishughulisha na uuzaji pamoja na usambazaji na ufungaji wa vifaa vya umwagiliaji wa kisasa. Kama unavyoona leo tupo kwa mteja wetu mzuri sana na wa siku nyingi sana, ni mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, katika kata ya Songambele, kijiji cha Matanga. Leo tumekuja kumfungia mteja wetu huyu system ya umwagiliaji kama unavyoiona. Ni kwa mwanzo walikuwa wanategemea kilimo cha mvua, lakini kwa sasa hawezi tegemea kilimo cha mvua kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na mabadiliko ya teknolojia, na ndio maana kadri siku zinavyozidi kwenda mabadiliko yanatokea katika sekta mbalimbali, hususan katika sekta ya kilimo. Tunahitaji kilimo cha kisasa na bora kabisa na chenye tija. So huwezi ukapata matokeo yaliyo bora katika sekta ya kilimo kwa kutegemea mvua peke yake. Kuna sababu nyingi zinazopelekea hadi hali hiyo kutokea, lakini kwa namna hiyo tumeona tuwaletee mfumo mzuri kabisa utakaosaidia wakulima hawa kumwagilia muda wote, iwe msimu wa kiangazi wao wanamwagilia, ila ikifika msimu pia wa mvua wanaweza wakatunza vifaa vyao ndani, na msimu wa mvua ukiisha wanakuja kutumia vifaa vyao kama hivi kuendelea na shughuli zao. Mfumo huu ni bora na una matokeo chanya kabisa katika shughuli zote za kilimo. Na mfumo huu kama unavyouona ni mfumo ambao ni wezeshi kwa kila mkulima, iwe mkulima mdogo, iwe mkulima mkubwa, iwe mkulima wa kati. Mbali na hapa tunafunga system nyingi. Leo tupo na system ya sprinkler ambayo ni jeti 40, ambao kwa lisali moja mkulima huyu anaweza akamwagilia eka moja. Kwa hapa tumezifunga sita, imagine kwa lisali moja anaweza akamwagilizia eka 6. Sasa piga range ya masaa 10 au siku nzima atamwagilizia eka ngapi? Hivyo napenda kuwakaribisha wakulima wenzangu, kama unahitaji matokeo bora kabisa katika sekta ya kilimo, karibu TAST tupate kukuhudumia vifaa kama hivi, na niwezeshi kabisa, na gharama yake sio kubwa, kaogopa ni gharama za kawaida na zinaongeleka. Kwa hiyo wakulima wote tunawakaribisha katika kampuni ya TAST tunaopatikana Morogoro Mkambarani kwa ajili ya kujipatia vifaa hivi ambavyo ni bora kabisa. Karibuni sana.
Faida ya mfumo huu ni kwamba gharama ni nafuu sana, hivyo hufanya mkulima kutumia gharama ndogo za uwekezaji. Pia hutumia muda mfupi sana kumwagilia na kumpunguzia mzigo mkulima. Bila kusahau, mfumo huu unahamishika kirahisi sana, hivyo hufanya mkulima kumwagilia eneo kubwa kwa kuhamisha, yani mobile irrigation. Mfumo huu ni moja ya mifumo iliyopo katika kampuni ya TAST. Meneja wa shamba na uzalishaji wa kampuni ya Sunflower HB Tanzania Limited, Bwana John Kapesula, ana haya ya kusema baada ya kufurahia ufungwaji wa mfumo wa umwagiliaji kutoka kampuni ya TAST uliofungwa kwenye shamba lao.
Kwa majina anaitwa John Kapesula. Mimi ni farm manager au meneja wa shamba la kampuni yetu ambalo sasa tunajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia miundombinu ya umwagiliaji kutoka kampuni ya TAST. Kwa hiyo awali ya yote tulikuwa tunazoea kulima kwa kutumia mvua, lakini changamoto kubwa ni kwamba tunalima mara moja tu kwa mwaka na hivyo tija kuto kuipata. Na baada ya kuwaona TAST na kazi zao nzuri, basi tuliwaita waje watupe ushauri kwamba ni namna gani sasa tunaweza tukalima kwa tija kutoka kutegemea mvua na hatimaye kulima kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kupitia mifumo hii ya umwagiliaji ambayo tumefungiwa, sasa tuna uwezo wa kulima takribani mara nne kwa mwaka, kwamba msimu wa kwanza tutategemea mvua, lakini misimu mingine mitatu tutatumia mfumo wetu huu wa umwagiliaji. Kwa hiyo tija ambayo tulikuwa tunaipata kwa kulima mara moja sasa itaongezeka na kwenda mpaka mara nne. Kwa hiyo mavuno yetu ya mara, tuseme kwa mfano kwa msimu moja tunavuna gunia 1,000. Kwa baada ya watu tumefungiwa mfumo sasa tutatoka gunia 1,000 mpaka kufikia gunia 4,000. Huo ni mfano tu, lakini inategemeana na namna gani unavyozalisha. Lakini pia tulichofurahi zaidi ni kwamba wametufungia mfumo ambao ni rahisi. Ni rahisi kuhamishika, lakini pia tumeambiwa na tumeshaelekezwa hapa kwamba uwezo wa sprinkler moja inaweza kumwagilia ekari moja. Kwa hiyo kadri unavyoongeza idadi ya hizi sprinkler ndivyo unaongeza idadi ya ekari. Lakini uhamisho wa huu mfumo tumeambiwa tunahamisha kila baada ya saa moja. Kwa hiyo tukiwa na sprinkler kuanzia 10 na kuendelea au 6 kama hivi ambavyo sasa hivi tunazo, kwa hiyo tuna uhakika kumwagilia kwa saa moja ekari 6 kwa mara moja. Kwa hiyo kwa siku tuna uhakika kumwagilia ekari 72. Kwa hiyo kama tukitumia mfumo huu huu bila kuongeza kwa takribani siku 5 au 4, kama tutafanya mchana tu, lakini kama ni mchana usiku tuna uwezo wa kumwagilia ekari mpaka 600 kwa usiku na mchana, lakini kwa mchana peke yake tuna uhakika kumwagilia ekari 300. Kwa hiyo ni mfumo ambao tunafurahia sana na tutapata matokeo makubwa sana, tunaamini.
Ipo mifumo ya umwagiliaji wa mvua, yani sprinklers irrigation, Irriforce irrigation, pivot irrigation na mifumo ya umwagiliaji wa matone, yani drip irrigation. Kwa mifumo ya umwagiliaji wa mvua tuna zaidi ya aina 80 na aina hizo zikigawanyika katika makundi kama Jet Series, Atom Series, Irriforce Series, Pivot Series. Tunakukaribisha sana TAST, ewe mkulima, ujipatie vifaa bora vya umwagiliaji. Tunapatikana mkoa wa Morogoro, Mkambarani, Mbuyuni. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja la Tanzania Agricultural Service and Training, yani TAST, na website yetu ya www.tast.co.tz, au unaweza kupiga simu pamoja na WhatsApp kwa namba hizi 0719 20 60 00 au 0753 66 22 03. Karibu sana TAST, mabingwa wa vifaa vya kisasa vya umwagiliaji Tanzania na Afrika Mashariki.